Mbali sana mjini haraka.
Kwanza tunashukuru kumaliza mchezo salama. Kitu cha muhimu na cha msingi, tumemaliza tukiwa hatuna majeraha. Hilo ndio kubwa, kwa sababu raundi ya pili ni michezo back to back. Kwa hiyo unapopata majeraha, maana yake ni kwamba itakwenda kugharimu mechi za mbele, lakini hopeful kila mmoja aliona top performance ambayo tumeifanya hapa Mwanza, na kwa bahati haikuwa tu upande wetu. Wenzetu wametuwahi kwa magoli mawili ya haraka haraka ambayo ndio yamemaliza mchezo wote. Kwa hiyo sisi kama Coastal Union, kwanza focus yetu ni michezo inayokuja. Bahati nzuri ni kwamba hatukuondoka kwenye nafasi yetu ya sita ambayo ndio tuko nayo kwa sasa. Lakini kitu cha pili ambacho ningependa kusema ni kuwapongeza Pamba. Mara nyingi na mara zote mtu anapotaka kufa, hasira zake kila mmoja anajua. Kwa hiyo walitumia hiyo nafasi kupapatua kutoka walipo chini, maana yake kuja juu. Wametumia hiyo fursa ya kupapatua kwa maana ya kupambana kufa na kupona, na hili tuwapongeze wenzetu. Spirit ni kubwa na wametengeneza timu na hamasa sio tu ndani ya mkoa lakini hata nje ya mkoa. Kila mmoja anaifahamu Pamba kwa sasa namna ambavyo inapambana. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, lakini naamini kabisa klabu yetu ama timu yetu itakwenda kujipanga vizuri kwenye mchezo unaokuja ambao ni mchezo dhidi ya Azam ambao tunaamini kabisa utakwenda sasa kutuweka vizuri kwa sababu tutacheza nyumbani kwetu. Baada ya hilo, asanteni sana.
Msemaji, umesema kwamba Pamba yupo katika hali ambayo alikuwa anapambana kufa na kupona kwa sababu yupo katika wakati mbaya, lakini Coastal pia hawana alama nyingi kutofautisha na hizi timu nyingine. Nyinyi bado mpo salama au usalama wenu mnahakikisha vipi?
Yeah, ukijaribu kuangalia msimamo sasa, Pamba ndio wamekuja kwenye eneo la comfort zone, sehemu ambayo kidogo unaweza ukakaa ukarelax ukanywa juisi na vitu kama hivyo, lakini hapo hawakuwa sehemu nzuri, na ndio maana walitengeneza hamasa ya kimkoa, wakajaribu kupambana kufa na kupona watoke kule. Sasa wanaweza kuingia katika sehemu ya comfort zone ambayo tuko sisi. Eneo letu ambalo tuko sisi ni eneo zuri na ni eneo salama, halikufanyi uende popote zaidi unapoangusha alama, kwa maana ukiendelea kugeni kupata alama unaendelea kubaki sehemu ulipo, na sana unakuwa unahatarisha amani ya wale walio juu yako. Ndio maana sisi tunasema kwamba tunachoshukuru hatukuondoka katika eneo letu. Iko okay, sio? Asanteni.